Wa familia ya Brian Odhiambo Abuya Mugendi anadai kuwa kuna njama na juhudi za kuingiliwa kwa uchunguzi wa kumtafuta Brian Odhiambo. Hii ni baada ya kikosi cha upelelezi DCI, familia, mtoa habari na mwanaharakati kuukosa mwili wa Brian kwenye mbuga ya Ziwa Nakuru baada ya mtoa habari kusema kuwa aliuona mwili wa Brian kwenye mbuga hiyo.
Mimi kama mzazi sijaridhika na kenye nimeona. Hizo grave yenye nimeona ni kama zimetolewa mwili ndani, zimefichwa pahali. Si ati tumeenda huko bure, lakini najua itajulikana tu.
Mi kitu naweza waambia, kesho tunafikisha mwezi 2 tangu Brayo apotee. Msaidieni tu, amsaidie watoto wangu kutupatia tu Brayo na justice ya Brayo.
And let us remind everyone that the witness that we had did not beat around the bush. When we arrived at the scene, he went straight to where he said he saw the bodies. If he has been away, how did he know that there are holes there, that there are graves there, or anything that might have been there? This is the question we are asking. The witness said that he saw shallow graves and that in one of those graves, there was the body of Brian Odhiambo. We went up to that particular spot. It was marked by the DCI as spot number 4. We even tried to dig, but there was nothing there. But clearly, clearly, without a doubt, there was a hole there.
There has been, in our view, concerted efforts to frustrate the entire exercise of an investigation into the now what we understand to be the forced disappearance of Brian Odhiambo. When we got to the park today, of course, there were intense checks. They had to even ask that we only a few of us get into the park. Of course, they said they had their reasons to do that. When we were still there, we learned that number one, all those officers that were there when Brian disappeared have actually been transferred.
Mbali na hayo, mtazamaji, muungano wa madaktari